Ya anaitwa Kirk Franklin akikwambia Imagine Me. Ni mchaka mchaka umekwisha anza ndani ya D Youth ya DFM, kipindi kinachokujia kila siku ya Alhamis kuanzia saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Na kwa takriban dakika 45 utakuwa pamoja na mimi Amos Kamukulu nikikuhabarisha ama nikikuletea nikikufungulia package nzuri iliyobeba fursa ndani yake. Utapata nafasi ya kumsikiliza mgeni wetu wa leo ambaye atazungumza nasi swala la muda kama rasilimali. Unafahamu kwamba muda ni rasilimali, lakini pia utapata nafasi ya kusikiliza mitazamo na maoni mbalimbali ya vijana wenzetu katika size ya kiatu. Unafahamu ukitaka kuvaa kiatu lazima ujipime size, ujiridhishe na ile size kama inakutosha ama inabana ama inalegea. Lazima ujiridhishe na vitu kama hivyo pia. Kwa hiyo kijana pia unapokuwa na mipango lazima uelewe kabisa kwamba lifestyle yako inaendana na ndoto zako, inaendana na malengo yako. Hivyo vyote vinapatikana ndani ya saizi ya kiatu, na tutakuwa pamoja kwa dakika hizi chache, dakika takriban 45. Naam, na mgeni wetu yuko tayari, tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Unafahamu mfumo wa muda ni ule ule duniani kote na kwa watu wote. Sote tunatumia masaa 24, lakini kitu kinachoweza kikatofautisha sisi ama kinachoweza kuleta ile tofauti baina yetu, ama kwa lugha nyingine kinachoweza kuleta tofauti kati ya watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa ni ule mtindo na mwenendo wa matumizi ya muda. Na unatumiaje muda wako, unauzalishaje, unaongezaje tija kutokana na muda wako. Hicho ndo kitu pekee ambacho kinatutofautisha. Hakuna mtu ambaye anakuwa na mfumo wa masaa 25 ama 6 ama 28. Sote tunatumia mfumo ule ule wa masaa 24. Lakini kwa nini kuna watu wamefanikiwa na wengine hawajafanikiwa? Kampuni ya Robert Half International ni kampuni ambayo ina makao yake makuu nchini Marekani katika jimbo la California, na inajihusisha na tafiti mbalimbali pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusu rasilimali watu. Na miongoni mwa mambo ambayo kampuni hii inajihusisha nayo ni pamoja na usimamizi wa mienendo ya wafanyakazi, kiwajibikaji, lakini pia katika matumizi ya muda. Na katika moja ya tafiti zake, kampuni hii inabainisha kwamba 50% ya muda wa kufanya kazi huwa unapotea kwenye mambo yasiyokuwa na tija au yenye mchango mdogo kimaendeleo. Unafahamu mambo yenye mchango mdogo ama yasiyokuwa na tija, bila shaka unafahamu mambo yale ya kuchati kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta mtu unaspendi zaidi ya masaa 2 ama saa 1 upo kwenye mitandao ya kijamii kupiga story ambazo wakati mwingine hazina tija, kusoma comments za watu wengine kwenye mitandao, kuchelewa kufika ofisini ama kuchelewa kazini. Wakati mwingine unakuwa na sababu ya msingi, pengine labda ni foleni ama vitu vingine, lakini kuondoka ofisini mapema kabla ya wakati, kusinzia wakati wa kazi. Yote hayo yanafanyika na wakati mwingine ni mazuri lakini hayana tija. Kwa hiyo kampuni hii inabainisha kwa kina kwamba 50% ya muda wa kufanya kazi, ambao muda wa kufanya kazi ndio muda wa kuingiza, wa kutengeneza tija pia. Bahati mbaya sana muda huu unapotea katika mambo yasiyokuwa na tija. Naam, na kuna kanuni inaitwa 80 kwa 20 ama 8/20 principle, inaitwa time leverage factor, kanuni ya kuongeza uzalishaji. Hii ina maana kwamba 20% ya mambo unayoyafanya inaweza kuchangia 80% ya matokeo unayoyapata. Kwa hiyo haijalishi umefanya mambo ya namna gani. Kama ni mambo mabaya, ukifanya 20% ya mambo mabaya, maana yake itachangia 80% ya matokeo mabaya. Lakini vile vile ukifanya 20% ya mambo mazuri, maana yake ina uwezekano wa kuchangia 80% ya matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima uwe makini unafanya kitu gani kwa muda upi. Na hii ina maana kwamba katika mambo 10, katika mambo mawili kati ya 10 ambayo unatakiwa kuyafanya, mambo mawili kati ya 10 yana uwezo wa kuleta matokeo ya 80%. Kwa hiyo wataalamu wanasema kwamba ukishaona mambo mawili kati ya mambo 10 yana uwezo wa kuleta 80% ya matokeo chanya, maana yake unawekeza muda wako mwingi katika mambo hayo mawili. Pengine ukifahamu mistakes ambazo tunazifanya sisi kama vijana katika matumizi ya muda na madhara yake pia, kwa sababu unapofanya mistake kumbuka pia kuna madhara hasi. Lakini pia Ukishafahamu mistakes, pengine unaweza ukajua mkakati wa kutumia katika kuepuka mistakes za matumizi mabaya ya muda. Yote haya utayasikiliza kutoka kwa mgeni wetu wa leo, Mr. Fred Msungu, ambaye atakwenda kuzungumza na sisi kuhusu matumizi sahihi ya muda kwa ajili ya uzalishaji, na yote hayo utayasikia kutoka hapa. Lakini nikukumbushe tu kwamba unaweza ukapita katika mitandao yetu ya kijamii, katika ukurasa wetu wa Facebook ni Dfm Tz, ambapo nitashukuru kupata maoni yako. Pia unaweza ukatuma maoni yako kupitia ukurasa huo, lakini pia unaweza ukatupata katika Instagram, katika akaunti yetu ya Instagram ni DFM_TZ. Kumbuka pia tunapatikana katika application yetu ya DFM ambayo unaweza ukaidownload moja kwa moja kupitia Play Store. Uta search Dfm Tz alafu utapata ile application. Ukitaka kuiweka DFM karibu na wewe kabisa kiganjani mwako wakati wowote popote pale ulipo, unaweza ukadownload na kuinstall application hiyo na utakuwa unatupata kwa uzuri kabisa. Naam, kwa muda huu tayari tunaye Fred Msungu aweze kuzungumza na sisi kuhusu matumizi sahihi ya muda kwa maslahi, kwa ajili ya kuongeza tija ama kwa ajili ya kuleta maslahi. Naam. Kumbuka hivi ni vitu ambavyo huwezi ukapata darasani. Ni adimu sana kupata nondo za namna hii darasani ama kwenye mtaala wa kitaaluma. Huwezi kupata vitu vya namna hii. Kwa hiyo pongezi kwako kwamba unaendelea kutusikiliza. Lakini bado tuko na Fred Msungu akiendelea kuzungumza nawe kuhusu matumizi sahihi ya muda kwa ajili ya kuleta tija. Lakini kwanza tuingie mtaani tupate maoni na mitazamo ya vijana. Saizi ya kiatu, unapotaka kununua kiatu lazima ujipime ujue ni saizi gani inakutosha. Usiondoke tafadhali, tuko pamoja.
Ni full elimu, miongozo, uzoefu na kanuni zilizothibitishwa zitakazokupa mwanga na njia sahihi ya kubadilisha ulimwengu wako, ulimwengu wa ndoto zako. Tathmini kamili ndani ya saizi ya kiatu ya DFM na Amos Kamkulu.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Fred Msungu. Nimefurahi kuwepo kwenye kipindi hichi cha D Youth kwenye DFM, na leo tutakuwa tukijadili kwa habari ya mada ya muda, kijana na muda. Na mara zote huwa napenda kusema muda ni jambo muhimu sana, kwa sababu muda ndio ambao unaamua matokeo au vitu vingi kwenye maisha yetu ya kila siku. Mungu alipotuumba, Mungu alipoumba mbingu na nchi, moja kati ya vitu vya kwanza kabisa aliumba muda. Unaona, anaumba jua, anaumba na mwezi, maana yake anaumba usiku na mchana, maana yake pale alikuwa anatenganisha majira, alikuwa anatenganisha swala la muda. Kwa hiyo unapoona anaongelea kwa maana ya majira, anamaanisha jambo la muda ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo muda ndicho kitu ambacho kinaamua utendaji wa maisha yetu ya kila siku, na ndio maana mtu anazaliwa, ili azaliwe anatakiwa kuwa na muda fulani kwenye ile process ya mimba akiwa yuko tumboni. Baada ya ule muda, maana yake mtoto anazaliwa. Kwa hiyo muda ni kitu muhimu sana. Sasa changamoto kubwa sana ambayo inawakabili vijana na changamoto kubwa sana kwenye maisha ya vijana ambayo inasababisha pengine kusiwe na matokeo makubwa kama jinsi ambavyo uwezo wako uko, ni kutokujua namna sahihi ya kutumia muda. Kwa hiyo usipojua namna sahihi ya kutumia muda inaweza kukugharimu kwenye maisha yako, kwa sababu muda ndio uliobeba maana na mafanikio ya maisha ya mwanadamu.
Naam. Mr. Fred, vijana wana changamoto kubwa sana katika swala zima la matumizi ya muda.
Naam. Yeah.
Kuna mistake kadhaa ambazo wanazifanya ambazo zinagharimu muda wao, unashindwa kuwalipa katika namna ambayo ni chanya. Unafikiri ni changamoto zipi hizo ambazo vijana wanakumbana nazo?
Changamoto wanazokumbana nazo vijana hasa kwenye swala la muda ni kwa sababu wakijiangalia umri walionao, wakiangalia namna jinsi vile ambavyo pengine wako surrounded na fursa, wako surrounded ama wamezungukwa na fursa mbalimbali, opportunity mbalimbali zimewazunguka kwenye maisha yao. Wengi wanapata changamoto ya kudhani kwamba muda utaendelea kuwepo.